Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Tom wa Roberto TV ni kuchambulie kipindi cha Becky ya siku ya kesho, tarehe ikiwa ni 27 mwezi wa Februari 2024. Naam, katika kipindi kilichoweza kupita tulimuona Pupa akiwaita Becky na Junior hapo nje. So katika hii kipindi tutamuona wanatoka nje na Pupa anaanza kuambia kuhusu huyo Jeff ya kwamba anahisi ya kwamba Jeff kuna information mingi akonazo na zinazidi umri wake.
Anaanza kuwaambia.
Kwa hivyo anawaonya Becky na Junior wawe makini zaidi.
Naam.
Wawe makini zaidi kwa sababu kuna vile Jeff anaropoka ropoka maneno hapo. Kumbuka tulimuona akitaja jina la baba ya nani? Ya Lexi. Na Junior alikuwa pale alishangaa sana. Na ndiposa Becky akasema vipi, wacha wakaweze kuenda kupika. Naam, upande mwingine tutamuona dada yetu hapa anaitwa nani? Tunamuona Mo. Mo ni wakati anaanza kuimagine ama kufikiria kwamba siku moja amekuwa tajiri, anaenda kutembelea nani? Anaenda kutembelea Junior na Becky. Anamkuta Becky tayari mimba yake ama ujauzito wake ushakuwa mkubwa na anaenda kule kuwapa surprise. Hii ni baada ya yeye kuwa amejipanga kusafiri kwenda Nigeria na kutoka pale atabook flight pia ya kwenda wapi? South Africa. Haya yote tunafikiri ni ukweli, lakini kumbe ni ndoto za Abunwasi, ndoto ambazo Mo anaota ya kwamba siku moja zitakuja kutimia, ya kwamba atakuja kuwa rich auntie ama atakuja kuwa nani? Tajiri. Vile vile tutamuona Pupa ataondoka, ataamua kwenda wapi? Kwenda kule kwenye kwa mansion ama kwa mzee Jabulani. Anamkuta lawyer na nani na Trisha wamesimama pale wanamsubiri. Trisha anamwambia nani huyo lawyer, hebu niondolee hii takataka hapa. Pupa anacheka na kushangaa, anasema oh, sasa huyu ndio umemuita hapa akakuja akanifanyie, akakuja kuniondoa hapa. Kidogo hivi Trisha anamwambia uondoke hapa ama tukaweze kukuitishia nani? Tukaweze kuitishia polisi. Actually ni lawyer ndiye anamwambia ya kwamba Pupa akaweze kuondoka kabla akaweze kudial number pale. Na kabla ya hapo tunamuona Pupa anachukua simu na kuwaonyesha wote wawili, Trisha na huyo lawyer wake. Tunashangaa baada ya Trisha kuona ni kama amepigwa na mshtuko. Vile vile yule lawyer anapigwa na mshangao na kuamua kuondoka. Anaondoka na kumwacha nani? Trisha pale akiwa peke yake kwenye gate. Kwa hivyo Pupa anamwambia pia wewe unamfuata ama? Kwa hivyo tutamwona Pupa akifungua gate na kuingia ndani ya nyumba na kumwachanisha pale. Vile vile upande mwingine tutamwona Mo na Lexi. Lexi anamuuliza Mo nini mbaya? Manake anamkuta Mo amesimama na amezubaa kwa muda mrefu sana. Kumbuka Mo alikuwa anaota ndoto za mchana pale ya kwamba siku moja yeye ni tajiri na ameenda kwa kina Junior kuwapea kama msaada hivi, vile vile akaweze kuchomoka na akaweze kwenda Nigeria na ndege. Vile vile tena aende wapi? South Africa. So Lexi anashangaa nini mbaya na yeye, Lakini Mo anamwambia hamna kitu. Alafu Mo baadaye anaanza kumuuliza kuhusu vile alienda ghetto, nini aliona. So kitu ambacho kinashangaza ni kwamba bado Lexi anacheka tu. So hadi tunashindwa mbona Lexi anacheka, haswa wakati alimuona Pupa kule, wakati alikuwa introduced to Pupa alikuwa introduced kwake, anacheka tu. So kumbuka huenda huyu Lexi aliwahi kutana ama anamfahamu huyu Pupa na ndio maana anashinda akicheka. Naam, Jeff naye upande mwingine mambo yamekuwa noma kwake. Kwa sababu gani? Wazazi wake wamekuwa wakali. Wanataka kujua ni kwa nini siku hizi amekuwa kichwa ngumu, ni kwa nini siku hizi amekuwa kiburi. Na tutaona Junior akimuonyesha lighter. Lighter ni hii kiberiti ya kuwasha sigara. Anamuuliza ilitoka wapi? Jeff anasema hajui. Mamake inabidi akuwe serious sana, anakuwa serious na kumtishia kwamba atampeleka kwa chief. Na isitoshe tena, Jeff atapewa adhabu kali kwa kutolewa katika hiyo shule ambayo anasoma kwa sasa, shule ya kifahari, na akaweza kupelekwa ushago. Naam, Jeff kusikia hivyo akaanza kuwa na wasiwasi sana, ila bado hakusema ni kwa iwapo atarekebisha tabia yake. Na upande mwingine tunamuona Pupa na Trisha wanagombana tu kwa nyumba huko. Tunaona Trisha akilalamika ya kwamba Pupa anaenda kwenye choo na anasahau kuflash, ama anaenda msalani na anasahau kuflash. Anawacha vile vile. So wakati Trisha anateremka kwa stairs anapata Pupa anakula. Anamwambia mbona unatumia choo katika chumba changu ili hali uko na chumba chako? Pupa anamwambia uoni niko busy unanisumbua wewe. Kwa hivyo Trisha anakasirika sana kwa sababu Pupa anatumia choo na anakataa kufanya nini? Ama sijui anasahau kuflash, amwagi maji. Tukirudi upande wa kina Becky na Junior, tunaona wamekuwa very strict kwa Jeff, wanamkazia maisha. Hadi Junior anamuuliza Becky, do you think hii technique itaweza? Becky anamwambia we tulia, lazima huyu atachange. Kwa hivyo wanamwambia Jeff akalale na asubuhi kesho mapema wataenda kwa chief. So, kwa hivyo Jeff anakuwa na wasiwasi sana hadi anamkumbatia Becky, lakini Becky anamuonyesha kwamba hataki mambo zake. Anaenda kwa babake, babake tena anamwambia hataki mambo zake. Kwa hivyo Jeff inabidi aamue kufunguka na kusema ya kwamba hatarudia tena hizo tabia zake mbaya. Na kwa hivyo anasema ya kwamba ni vijana fulani walimu convince kuingia katika hiyo group mbaya, na hata kumpa hiyo lighter ama hiyo kiberiti akaweza kufanya nini? Kuwabebea. Kwa hivyo Jeff tunamuona ya kwamba atachange tabia katika hii kipindi ya leo. Atachange tabia na akaweze kuacha tabia hizo mbaya. Na tunaona upande mwingine baada ya kukua hiyo mission kuwa successful, tunamuona mamake Lexi anafurahi sana kwa Becky kuchukua wazo nzuri ama idea nzuri na kuhakikisha kwamba Jeff anarekebisha tabia bila kutumia hasira yoyote. Anawapongeza sana kusema ya kwamba si kila wakati tu mzazi unafaa utumie hasira, bali kuna tekniki unaweza tumia na mtoto akaweze kubadilisha tabia yake mbaya. So tunamwona ya kwamba mamake Lexi amefurahi sana na anawaambia kwamba leo sitawapea lecture kwa sababu mmefanya kazi nzuri. Mmefanya kazi nzuri sana kwa kumrekebisha kijana bila hata kutumia energy yoyote. Naam, haya ndio matukio ambayo utayakumba ama utakumbana nayo ndani ya kipindi cha Becky siku ya leo, siku ambayo ni ya Tuesday tarehe 27 mwaka 2024 ndani ya kipindi cha Becky. Naam, asante sana kwa kuzidi kuganda nami katika hii show. Na tukirudi upande wa juu wa Lexi, bado tu anacheka tu, anacheka tu huku akiwaza kuhusu nani? Pupa. Manake akiangalia, wakati anaangalia kando akismile, tunamuona sura ya Pupa pale, ili hali huyo Pupa hayuko pale. Hadi Mo anakuja anamuuliza, mbona Lexi siku hizi una behave tofauti tangu kutoke ghetto? Like una smile tu, una smile tu, unaweza nielezea shida ni nini? Lexi anamjibu, kwa hivyo wewe ni kama unaijua, hebu nieleze. Hebu nieleze. Inaisha pale akisema ya kwamba anaondoka anaenda meeting. Mo anamwambia na pesa ya shopping, anamwambia Lexi anamwambia hiyo nitakusort. Kwa hivyo subscribe, like, comment and share. Hapa ni ndani ya Tom wa Roberto TV, tutakuwa nakuletea uchambuzi kuhusu kipindi cha Becky na matukio mbalimbali kadri yatakapokuwa yakitokea. Bye bye, tupatane kwa next video.